Na kwa kipekee kabisa mchungaji ambaye ni kiongozi wa kanisa hili pamoja na uongozi alionao kunikaribisha kuja Mbezi Beach kanisa la AIC. Mungu akubariki baba mchungaji pamoja na viongozi, ndugu Charles asante, na wengine wote. Mungu awabariki. Tumpe Yesu makofi kabisa. Namshukuru Mungu pia kipekee kuona wachungaji waliokuja kwenye ibada hii. Mchungaji wa Mtwara naona ametoka. Nimefurahi kujua kwamba amenifahamu. Miaka mingi nilihubiri kule Ngorongoro na yeye kumbe alikuwepo kule. Namshukuru Mungu pia kuona wachungaji wa nyumba ya Abrahamu nao wamekuja kushirikiana na mimi katika ibada hii. Mchungaji Emmanuel alishasimama kusalimia. Mungu akubariki. Na leo amevaa Kiisraeli. Barikiwe sana baba, kama kuhani wa Kiebrania. Amependeza sana. Nafurahi nikikuona hivyo, unanibariki. Nashukuru pia kumuona mchungaji Samuel Lazaro. Naomba basi usimame pia nao upunge mkono. Mungu akubariki sana. Huyu naye nilianza naye zamani sana, miaka mingi. Ni miaka mingapi sasa? Miaka 10 imeshapita. Tulikuwa ni wapi kule? Kakola. Hai, ni siku nyingi tulikutana katika nchi ya Kakola kule miaka hiyo. Nimejaliwa kutembea Tanzania hii, nafikiri kila mahali katika hii Tanzania nimefika. Sijajua kama wewe unatokea wapi, lakini kwa sehemu nimetembea nafikiri 95% ya ardhi ya Tanzania nimeikanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikusema asubuhi, mimi ninaye mke na nina watoto 4 na nina wajukuu 7, na mjukuu wangu mkubwa anaolewa na Msukuma mwezi wa 8. Na Wasukuma wameshaniletea mahari tayari. Sasa nimeshakula hela ya Wasukuma tayari. Yaani mnakuja kuchukua mtoto wa Kiyahudi kwangu. Ya watu hatari sana. Lakini kwa sababu na asili ya ng'ombe, ng'ombe mnafuga sana, na sisi ni mmojawapo katika wafugaji wa ng'ombe. Mimi baba yangu nimemwacha akiwa na ng'ombe 9,000 juzi juzi tu hapa. Na yeye ndiye mwenye ng'ombe chache 9,000. Kwa hiyo sisi ni wafugaji wazuri wa ng'ombe, isipokuwa mimi sifugi ng'ombe na sijui kwa nini sipendi ng'ombe. Napenda mbwa. Sasa nimefuga mbwa nazo 7. Mbwa zangu zina thamani kuliko ng'ombe mmoja. Mimi mbwa wangu mmoja nauza milioni 7. Sasa kuna ng'ombe kweli nitamnunua kwa Msukuma milioni 7? Na nina mbwa 7 nyumbani. Kwa hiyo kila wakizaa ni pesa na kutosha. Lakini namshukuru Mungu, Mungu amenibariki. Nimekuwa kwenye huduma zaidi ya miaka 35. Nimemhubiri Kristo katika hili bara la Afrika. Nafikiri nimetembea kuanzia kusini mwa Afrika mpaka kaskazini. Nimehubiri sehemu nyingi za dunia. Na Mungu amenipa neema, amenipa marafiki kila nchi. Amenipa pia watu ambao ninashirikiana nao sasa hivi sehemu mbalimbali duniani. Ninamshukuru Mungu, kanisa la AIC limekuwa rafiki sana kwangu. Sijahubiri hili ndo la kwanza, nimehubiri la kwanza kabisa nimehubiri Sengerema. Sasa sijui Sengerema kama mnapajua. Ni nyumbani. Sasa kuna kanisa moja pale Sengerema, siku nyingi sana walinipenda, walinikuta Geita wakanichukua. Wakasema lazima uje kanisani kwetu Sengerema. Kwa hiyo nilienda kuhubiri Sengerema, alafu nikaenda nikahubiri Kasamwa, alafu nikahubiri pale Mwanza. Ni wapi mchungaji wangu? Buhongwa. Nimehubiri sehemu nyingi, Runzewe, Ushirombo, Ushirombo. Jamani mimi sio mgeni AIC. Amen. Na hao Chang'ombe na miaka mingi nimekuwa nikienda pale. Kwa hiyo namshukuru Mungu, Mbezi Beach ni mara ya kwanza. Lakini sasa haitabakia tena mara ya kwanza, nitarudi tena na tena na tena. Zaidi ya yote nimebarikiwa sana na kanisa hili. Nilifikiri kwa sababu mimi sina jina upande huu watu wanijui, kwa hiyo hakuna watu watakao kuja kunisikiliza. Ila nimeona watu wamekuja kweli na wamenitia moyo. Mungu awabariki ninyi wote mliofika.
Na muzidi kuendelea kwenye hiyo neema ya kuhudhuria semina nyingine zitakazokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefuatana na vijana wawili, aliyesimama hapa alisema anaitwa Fred, anaitwa Joshua, na Fred yuko kule nyuma. Hawa ni washika kamera. Kamera zingine tumeziacha maana mazingira yalikuwa sio mazuri katika kusafiri nazo. Lakini tuna timu kubwa ya media tunayofanya kazi nayo pale Arusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye semina yetu ya wiki hii ilikuwa nzuri. Wale waliohudhuria nafikiri wanaelewa. Tumezungumza juu ya mahusiano kati ya kanisa na Israeli, hasa katika siku za mwisho. Mimi kwa asili ni Mwebrania, ni Myahudi, tena wa kabila la Yuda. Na bahati nzuri hata wazazi wangu, ni mama tu ameniacha juzi, lakini baba yangu bado yuko hai. Na neema nimeipata katika familia yetu. Kaka yangu mkubwa yeye, nimeshangazwa siku hizi ameingia kwenye imani. Alikuwa zamani hayupo. Anaitwa Nathan. Yeye alikuwa kwenye mambo ya hayo ya upelelezi. Lakini juzi juzi hapa nimesikia naye amekuwa kuhani tayari, ameshavaa na vazi la kikuhani. Na anaanza kufundisha. Mtoto wake naye ameingia kwenye hii kazi. Kijana wake mmoja. Nilikuwa peke yangu na nilipigwa vita sana kwenye haya mambo. Lakini sasa hivi nashangaa Mungu ameanza kuleta katika familia ya baba yetu watu kumtumikia. Kwa hiyo kwangu naanza kumshukuru Mungu kwamba tunaanza kuonekana sasa wanatokea katika familia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumezungumza wiki hii somo linalosema kuhusu kanisa na Israeli wana mahusiano gani katika hasa siku za mwisho. Tunaishi nyakati za mwisho ndugu zangu. Tunaishi katika nyakati ambazo naweza nikazisema za lala salama. Yaani tuko kileleni kabisa kabisa kwa kanisa kusikia parapanda. Yaani tuko kwenye zile dakika za lala salama kwa mujibu wa maandiko. Nataka nitumie lugha kwa mujibu wa maandiko. Maandiko yanatushuhudia wazi. Maandiko yanazungumza kwamba katika nyakati ambapo kabla Yesu hajaja kutatokea ishara mbalimbali. Na tutakapoziona hizo ishara basi tutakuwa tunatambua tumefika kwenye majira ya kukaribia kumuona Yesu akija. Na katika Yesu kuja, nilisema hivi katika wiki hii, na nafikiri ni jana au juzi. Kanisa linatakiwa limtazamie Yesu kuja kwa habari ya unyakuo kwanza. Japo Yesu atakuja tena baada ya unyakuo. Atarudi tena baada ya unyakuo. Lakini atakaporudi tena mara ya pili, hiyo inaitwa ni mara ya pili. Kwenye wakati wa unyakuo haiitwi kurudi mara ya pili, kwa sababu hata kanyaga ardhi. Atakuja mara ya pili kwa ajili ya kukanyaga ardhi na kubaki duniani kwa kipindi cha miaka 1000. Na atasimama pale katika mlima wa Mzeituni siku anashuka. Na atatawala taifa la Israeli hili mnaloliona leo liko vitani, ili ambalo halipendwi na mataifa mengine. Ataliongoza taifa lile kwa miaka 1000 kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Atakuwepo pale kwa kipindi kirefu cha miaka 1000 akiliongoza lile taifa. Kipindi kabla hajaja kwa kuongoza, kanisa lazima linyakuliwe. Unyakuo ni kutolewa hapa kwanza duniani ili kwenda katika eneo, kama tunatolewa kwenye eneo hatarishi, lakini pia kama tunakwenda mahali penye kiti cha hukumu cha kupewa kila mmoja sehemu yake baada ya kuteseka duniani. Kama ulifanya kazi fulani basi utapewa. Kile ni kipindi kifupi sana pale mbinguni ambacho kitakuwa ni kama huku duniani kuna watu watabaki, lakini kanisa litakuwa limeenda. Tukasema hivi, kabla Yesu hajaja kuna mambo ambayo lazima yatokee.
Na hayo aliyasema Yesu mwenyewe. Sehemu mojawapo kabla hajaondoka yeye mwenyewe, tumesoma kitabu hiki cha Mathayo 24. Kinazungumzia kuanzia mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Baada ya Yesu kutoka hekaluni na wanafunzi wake, wanafunzi walimuonyesha Yesu majengo ya hekalu. Walikuwa wana ile kujivunia hekalu lao na jinsi ambavyo lilitengenezwa kwa ubora, wakijua kwa sisi kama Wayahudi hekalu ni eneo muhimu kuliko eneo lingine lolote duniani. Ndivyo lilivyokuwa. Maana kwenye imani ya Kiyahudi hapo ndo mahali pa makimbilio, pa msamaha wa dhambi, mahali ambapo njaa ikitokea mtakimbilia hapo na Mungu atasikia maombi yenu kutokea hapo hekaluni. Na ikiwa vita, hapo ndo mahali pa kukimbilia na Mungu atakwenda kusikia maombi na atawapigania. Ikitokea magonjwa, tunasema tauni, nayo hayo pia ilikuwa ni hekaluni. Hekaluni kulikuwa na vitu vikubwa hivi. Cha kwanza kulikuwa na kuhani, anaitwa kuhani mkuu. Yeye ndiye kiongozi mkuu wa kiroho kuliongoza taifa zima, kuwasogeza mbele za Mungu. Nabii sio kuhani. Kuna tofauti kati ya nabii na kuhani. Yeye kuhani ni kiongozi wa kuchukua maombi ya watu wote na kwenda hekaluni mbele za Mungu kuyapeleka ili Mungu awape majibu watu. Na hekaluni kuhani alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu mara moja tu kule patakatifu, lakini sehemu zingine za hekalu alikuwa anaingia continuously kwa ajili ya maombi, kuchoma ubani na kuwasha taa ya manera. Lakini patakatifu kule ni mara moja. Na katika kipindi hicho pia hekalu lilikuwa na dhabihu na sadaka na matoleo kwenye miaka hiyo. Sasa Yesu alipotamka neno kuondolewa hekalu hili, aliyazungumza maneno hayo zaidi ya mara tatu. Akiwa na mwanamke Msamaria alishawahi kusema, na alishawahi kuzungumza mahali pengine pia kwamba hili lazima liondoke ili asimamishe lingine. Kuondolewa kwa hekalu ni kutikiswa kwa imani ya Kiyahudi au mfumo mzima wa imani ya Kiyahudi. Na kili Yesu pia alipokuja, alikuja kwa mabadiliko ya mifumo ya kiimani ya Kiyahudi. Maana mahali pa hekaluni ndipo kitofu cha imani unayoongoza imani nzima ya Kiyahudi. Kwa hiyo mkikosa kuhani, basi majibu yenu ya maombi hayatajibiwa. Na mkikosa dhabihu, bado dhambi zenu zitabaki. Kwa hiyo kulikuwa na dhabihu, kulikuwa na kuhani na kulikuwa na hekalu. Sasa likiondolewa hekalu, basi na kuhani ameondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Likiondolewa hekalu, basi na dhabihu nayo imeondolewa. Kwa hiyo dhabihu itakoma na huduma ya ukuhani itakoma. Sasa wanafunzi waliposikia hili kidogo liliwashtua. Walipoenda mlima wa Mizeituni ikabidi wamuulize kwa faragha, mambo haya yatakuwa lini? Maana ukizungumza mambo haya ina maana na sisi kama Waisraeli hatutakuwa salama. Tutakimbilia wapi? Sasa kwa sababu Yesu amekuja kubadilisha mfumo mzima wa namna ya kwenda mbele za Mungu, akaondoa taratibu zote za mwilini, akamwambia yule mwanamke Msamaria, Sasa hivi taratibu zitakwenda kuhamia rohoni, zitaondoka mwilini. Mungu anataka sasa aabudiwe katika roho. Maswala ya Yerusalemu yatafika mwisho. Jamani, hayo mambo kwa Wayahudi yalikuwa ni magumu, na hata mpaka leo haieleweki kwa nini hatuna hekalu. Lakini mimi ambaye Mungu amenifunulia, namshukuru Mungu kujua kwamba ni bora hekalu lile limeondoka, kwa sababu lisingeondoka lile, hata na nyie hapa mngelitafuta kutaka majibu msingeyapata. Maana Mungu alikuwa hawezi kuwajibu watu akiwa huku. Lazima waende Yerusalemu na watoe matoleo yao pale na waombewe pale. Hata ungeliomba wewe kwa machozi usingelisikiwa. Lazima kuwa na dhabihu itakayopelekwa kwa kuhani. Tunasikilizana watu wa Mungu? Lakini saa hii taratibu zimeondoka hayo. Hatuhitaji tena kwenda Yerusalemu majibu yapatikane. Maana hekalu hakuna, kuhani kule Yerusalemu hayupo, na dhabihu na sadaka ya kutoa kule Yerusalemu hakuna hiyo madhabahu mpaka leo. Na kwa nini hakuna? Ni kwa sababu palishapatikana kuhani mwingine ambaye ukuhani wake ni wa milele, na alishatoa dhabihu iliyo bora, na alitoa moja na akafanya hiyo moja kutukamilisha sisi wote, ili tusiwe tena na taratibu za kwenda Yerusalemu kwenda kupeleka maombi ili tupate majibu, Mungu atufungulie baraka, atunyeshe mvua. Kwa hiyo hiyo hali sahihi, maombi yangu na majibu yangu hayahitaji tena kumpelekea mtu. Maombi yangu yako humu na majibu yangu yako humu. Maandiko yakasema, amjui ya kuwa ninyi sasa ni hekalu la Mungu na ya kuwa Mungu anaishi ndani yenu? Basi mtu akiliharibu hekalu hili ataharibiwa. Kwa hivi sasa mahali hapo ulipo umekuwa hekalu. Yoyote aliyemwamini Yesu kashafanyika kuwa nyumba au hekalu, mahali patakatifu. Baba, Mwana, Roho wanakaa ndani ya huyo mtu. Hii ni kusema majibu yako ya maombi sahihi hayako mbali hata urefu wa sentimita moja. Majibu yako yako ndani yako sahihi. Lolote utakalo saizi liko hapo ndani ya moyo wako. Ukitaka chochote unapewa hapo hapo ulipo, maana moyoni mwako ndipo pana majibu ya mambo yote. Piga kelele, sema amen, amen. Haiwezekani kuhani mkuu awe ndani na yule anaabudiwa yumo ndani, na sadaka na dhabihu yake iliyo bora yumo ndani, ameshaitoa kwa damu yake, alafu unaniambia hamna majibu kwenye maisha yako. Geukia jirani yako mwambie kuna majibu ndani yako. Wenye kunielewa waseme amen. Likawa lazima lile liondoke. Na nikasema hivi, kuondolewa kwa lile kuna umuhimu. Kwanza nilitoa taarifa, watakaonisikiliza kwenye flash watafaidika zaidi. Yerusalemu kulikuwa ni mlango wa mbingu. Ndugu zangu, ndio maana vita havitakoma. Na nisikia watu wa Mungu, eh? Kuna ulimwengu wa roho unaopigania pale. Unataka umiliki. Kwa sababu mbingu ya pale katika Agano la Kale ilikuwa wazi mpaka Yesu alipokuja. Amen. Lakini Yesu aliamua aifunge hiyo mbingu ya pale, kusiwe na mambo ya kupanda na kushuka kwa malaika kuchukua maombi ya watakatifu. Tunaelewana watu wa Mungu? Sasa hii mahali pale mbingu imefanya nini? Na baada ya kufungwa ndio maana hekalu liliondolewa. Sasa siku ya kufunga pale ni siku mbingu ilipofunguka, Roho Mtakatifu akashuka akakaa ndani ya watu. Kutokea hapo Roho Mtakatifu hajaondoka, na ndio maana hekalu lilibomolewa, na ndio maana leo kuna msikiti. Tunaelewana? Ili Wayahudi wasijenge hekalu pale, kwa sababu wakipata nafasi kurudisha hekalu pale, saa hiyo kanisa litakuwa halina maana kuwepo huku.
Sasa kukaja imani nyingine ambayo sio ya Yawe, ishikilie pale, ambayo hiyo imani nafikiri nyinyi wengine hapa ni wasomi, lakini naomba niwasaishe usomi wenu. Daniel alisema hivi, mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu, asomaye na afahamu. Chukizo la uharibifu ni Paulo alizungumzia, atakuja yule mnyama, atakuja mahali patakatifu, ataingia, ataabudiwa kana kwamba yeye ndiye Mungu. Mnanisikia hiyo lugha eh? Na huyo atakayeingia, huyo asi, huyo mpinga Kristo, atajifananisha yeye kuwa ni sawa na Mungu. Watu wengi wanangojea kipindi cha dhiki kuu, mpinga Kristo atakuja, ataenda Yerusalemu. Na kataa hiyo. Mpinga Kristo yuko tayari. Msikiti uko pale, na anayeabudiwa pale sio Yawe. Anayeabudiwa pale sio Mungu aliyezungumza na wana wa Israeli akiwaambia mimi ni Bwana Mungu wenu. Tunaelewana nyewe watu? Sasa ile hali iliyoko pale ndiyo inaleta kizaazaa duniani. Wayahudi wanataka kuondoa hiyo imani, na Mungu ameruhusu ikae pale kwa sababu kuna kanisa liko huku. Wayahudi wasijenge kwanza. Tunaelewana? Na hawa jamaa wanajua wameshakamata anga, waliojenga ule msikiti pale. Wanajua wataimiliki dunia kwa sababu ya ile connection kati ya heaven na dunia iko pale. Sasa ana habari connection kati ya mbingu na dunia sasa hivi iko ndani yetu. Sasa hivi Mungu yuko huku mpaka yuko Sengerema huko kwa Msukuma anayechunga ng'ombe kule shambani. Mungu anatembea na mtu kule. Piga kelele, sema mbingu iko kule. Sema mbingu iko ndani yangu. Hii elimu sijui kama itaeleweka na watu. Geuka jirani yako mwambie Mungu anakaa ndani yako sahihi. Wangapi wananielewa kidogo ninachokizungumza? Huo ndio unaitwa Ukristo. Haleluya. Sasa kuna mvutano kati sasa ya Waisraeli na Waarabu. Kinachotafutwa sahihi, Waarabu wanachokiona na Waisraeli wanachotaka. Na Waarabu wanajua hawa jamaa watajenga pale kwenye misikiti. Sasa hapo ndio unazoziona hizo kombora zinarushwa. Kama hujajua. Vita sio vita vingine, ni vita vya miungu. Nani abudiwe mahali pale? Tunaenda sawa? Sasa Yerusalemu ilikuwa mikononi wa watu ambao si Waisraeli. Nilisoma jana kwamba Yerusalemu itakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Kwa hiyo majira ya mataifa kumiliki Yerusalemu ilifika mwisho 1967 wakati wa vita vya siku sita, walipoondolewa watawala wa Yerusalemu ambao ni taifa la Jordan, sio wa Palestina, wa Jordani, wana wa Lutu, waliposogezwa, ambao hawa ndio mnaowaita wa Palestina, walipoondolewa wakasogezwa kwenda Jordan, na hao waliobaki wakabaki Gaza. Sehemu chache walibaki Yerusalemu, lakini hawamiliki tena kijeshi au kiutawala wa kisiasa. Sasa hivi unamilikiwa na Waisraeli. Tangu 1967 Yerusalemu imesharudi kwenye mikono ya Wayahudi. Sasa ni nini Mungu anachofanya? Anawavuta kwanza Wayahudi warudi. Na ndugu zangu, wanarudi kwa kasi. Kwa nini wanarudi? Kwa sababu kuna wakati kanisa likiondoka, Wayahudi hawatakiwi kubaki kwa mataifa, maana mfalme wao ataenda pale, na wakiwa pale, wakati kanisa limeenda, Wayahudi watakuwa salama. Dunia itapopigana na wao, Mungu ataingia katikati ya hivyo vita apigane. Tusome Zakaria 12. Bwana asifiwe. Wana wa Mungu mpo? Geukia jirani yako mwambie upo. Zakaria 12. Haleluya. Mwenye yake apige kelele aseme amen.
Zakaria ni kitabu cha mwisho kutoka Malaki. Kinachofuata ni Zakaria 12 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Nitasoma hata mpaka mstari wa 10, sio mbaya. Nipe masikio nisome kwa haraka. Sema amen, amen. Kanisa sema amen. Andiko linasema hivi: ufunuo wa neno la Bwana juu ya Israeli. Haya ndiyo asemaye Bwana azitandaye mbingu, awekaye msingi wa dunia, aiumbaye roho ya mwanadamu ndani yake. Kanisa, mnalisikiliza hilo neno? Mambo matatu ya muhimu yaelewe. Ili Mungu awe Mungu, haya matatu yashikilie. Moja, anajiita yeye ni Bwana Mungu anayezungumza kuhusu Israeli. Haya ndiyo asemayo Bwana aliyezitanda mbingu. Jamani, mkiamka mkiangalia anga, hilo anga, au usiku ukiingia, hiyo mbingu unaiona huko juu, hizo nyota zilizojipanga huko juu, yeye ndo ameziseti hapo. Na kila moja iko kwa fahari yake, kila mmoja ina ukubwa wake, kila mmoja iko na umbali fulani na mwingine, na vyote vinafanana katika ubora wa aina fulani. Namba 2 akasema ndiye aliyeweka msingi, ndiye aliyeweka msingi wa dunia. Ili litufe letu tunalolizunguka ili linatembea tembea hapa, tunaliona linageuka mchana, linageuka usiku, limewekwa hapo, halijawahi kubadilika kutoka kwenye muhimili wake. Limesimamishwa hapo hivyo, haliwezi kuasi. Lilikubwa na hakuna mtu anaweza kuliondoa. Ya tatu, aumbaye roho ya mwanadamu ndani yake. Mwanadamu roho ile pumzi iliyoko ndani ni ya thamani kuliko kawaida. Hakuna madokta wanaweza wakaitengeneza hiyo roho. Mtu akishakufa hawawezi kuirudisha hiyo roho. Ikienda imeenda. Ndio maana tuna wafalme na watawala na mashujaa na watu wakubwa maarufu na matajiri, wakishaacha mwili huu wakaondoka, fedha zao na utaalamu na elimu na sayansi hawawezi rudisha. Pumzi ile ni kitu nyingine kabisa. Yeye ndiye anaiumba roho ya mwanadamu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wanajaribu kutengeneza hata hizi robot za leo. Hizo robot hazijawahi kufikia hiyo pumzi, kwa sababu hazina feeling, hazina hisia. Tunaelewana watu wa Mungu? Ni mashine tu zimekaa, zinafanana na binadamu lakini sio wenyewe. Yaani bado hawajafika. Japo sasa hivi zimetengenezwa mpaka za kuoa. Upate mke huko huko, usisumbuke kupeleka mahari. Au usisumbuliwe kwamba hajui kupika. Yeye ameshatengenezwa, atakufanyia kila kitu. Lakini hana ile feeling za binadamu. Afanani bado. Hajafikia hata robo yako. Sema amen, amen. Maana wewe ukicheka unayo hela, yeye atacheka hela gani anayo? Yeye ni mashine. Sasa Mungu anajisifia kupitia wewe. Sema amen. Twende mstari wa 3. Mstari wa 2. Anasema, angalia, mimi nitafanya Yerusalemu kuwa kikombe cha kuyumbayumba kwa kabila. Anasema cha kuyumbayumba kwa watu wa kabila zote wazungukao pande zote. Tena kitakuwa juu, tena kitakuwa juu ya Yuda pia wakati wa kuhusuriwa Yerusalemu. Tena itakuwa siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe la kuwalemea watu wa kabila zote. Wote watakaojitwika jiwe hilo watapata jeraha nyingi. Na mataifa yote ya dunia, anazungumzia vita, watakusanyika pamoja juu yake. Dunia itaamua kuamua kumshughulikia Mwisraeli. Hii ni dalili naiona ipo kwenye uso wa dunia. Watatafuta kumpiga Myahudi. Na ndivyo ilivyo. UN, hakuna kikao cha UN hata kimoja kilishawahi kumpa favor Mwisraeli. Amna. Anasema hivi mstari wa 4, katika siku hiyo ambayo bado haijatokea, asema Bwana, nitamtia kila farasi ushangao. Farasi ni jeshi. Na yeye ampandaye nitamtia wazimu, viongozi wao.
Nami nitaifunulia nyumba ya Yuda macho yangu, nami nitamtia upofu kila farasi wa hizo kabila za watu. Kila jeshi litakalokuja kupigana na Israeli, Mungu atawatia upofu. Upofu maana yake kutokuelewa. Kuna kitu hawataelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakuu wa Yuda, viongozi wa kina Netanyahu, yule jamaa nampenda sana, watasema mioyoni mwao, wenyeji wa Yerusalemu ni nguvu zangu. Maana yake Yerusalemu tutapambana kwamba ni mali yetu, kwa sababu kuna nini hapa Yerusalemu? Mungu wetu yuko hapa. Anasema ni nguvu zangu katika Bwana wa majeshi. Kwa hiyo wanaenda kuamini mambo yao katika imani sasa. Anasema na wakuu wa Yuda watasema mioyoni mwao, wenyeji wa Yerusalemu ni nguvu zangu katika Bwana wa majeshi, Mungu wao. Sema amen. Siku hiyo nitawafanya wakuu wa Yuda kuwa kama kigae chenye moto katika kuni. Jamani, ukiangalia hata wewe mwenyewe utamuelewa Mwisraeli alivyo. Msimamo wake ni msimamo wake kweli. Kuna kipindi nilikuwa naangalia jinsi wanavyoipiga Gaza. Halo. Gaza inaisha. Watu waliandamana dunia nzima. Yaani mpaka Wakristo waliandamana kabisa. Mpaka kuna jamaa mmoja alikuwa anaandamana Dar es Salaam amebeba bendera ya Palestina. Kabisa anasema Palestina must be free. Dunia, Europe, wapi, kila mahali watu maandamano. Muisraeli hakusikiliza kelele zao. Aliendelea kutwanga. Hichi ni kigae cha moto katika kuni. Wakiamua kumfuatilia adui hawatarudi duniani mpaka wamempata. Kuna watu wakifuatiliwa, wamefuatiliwa miaka mingi, kama Hitler. Waliosoma habari za Hitler, wamemfuatilia miaka yote, na inasadikika walimpata huko Amerika Kusini, lakini wakamua kabla hajafika mahakamani, maana naye alikuwa tafuta kujitetea. Wako tayari kukutafuta popote, ili mradi kama umenyoosha mkono kwa Myahudi hivi, hawatakuacha. Hawatakuacha. Watakusaka. Mimi ukinikamata, ukinifanya kitu chochote huku, sijui kama utaweza. Maana na mimi naongozwa na Roho, ninajua jinsi ya kujificha. Nilishawahi kufuata Mwanza mjini pale, Mwanza katikati pale Furahisha. Nimeweka mkutano hivi nikafuatwa na kikundi kikubwa cha mapanga. Walitaka kunimalizia pale. Nikamwambia aliye mwanaume apanda juu ya jukwaa. Hawakupanda. Polisi wakanifuata kesho yake wakaniambia, bwana wewe vipi? Nikamwambia hawaniwezi hata nikiwa ni maiti. Nina roho wa Mungu aliye ndani yangu. Nina uwezo wa kufunikwa na Yesu. Sema amen, amen. Na wakuu wa Yuda watasema mioyoni mwao, wenyeji wa Yerusalemu ni nguvu zangu katika Bwana wa majeshi Mungu wao. Sasa hapo ujue kwamba wanazungumza wana Mungu wao, Mungu wa Israeli. Sema amen, amen. Siku hiyo nitawafanya wakuu wa Yuda kuwa kama kinga, kama kigae chenye moto katika kuni, na kama kinga cha moto katika miganda, nao watawateketeza watu wa kila kabila. Jamani, mnaiona hii lugha? Sio mimi naongea. Kwa hiyo usinichukie, pambana na Mungu aliyeandika haya maneno. Nao watawateketeza watu wa kila kabila wawazungukao pande zote, upande wa mkono wa kuume na upande wa mkono wa kushoto. Na baada ya haya Yerusalemu utakaa mahali pake, naam hapo Yerusalemu. Kwa hiyo kama kuna maadui waliowazunguka Israeli, huu unabii tunaungojea utakuja, bado hujaja. Lakini ni unabii baada ya kanisa kunyakuliwa. Ni vita vya mlima wa Megido. Mlima wa Megido, au tunasema ni vita vya mlima wa Harmagedon. Tukisema Harmagedon, Hari manake mlima, Megido ni ule mlima. Amen. Wengine tunasema vita vitakavyotokea vya mwisho wa dunia kama Gogu na Magogu. Wengine wanasema hivyo. Sasa hivi ni vita ambavyo kwa Kiyahudi tunavisema ni vita vya Yom Kippur vitakavyotokea, au kwa unabii wa sikukuu zile saba za Kiyahudi. Kuna sikukuu saba za Kiyahudi. Namba 1 ni Pasaka. Namba 2 mkate usio na chachu. Ni sikukuu kubwa ziko kwenye Biblia.
ambazo nafikiri sio wote wanasherehekea hizo sikukuu katika kanisa. Tunasherehekea Pasaka. Sijajua kama mnajua maana ya mkate usio na chachu, lakini katika Pasaka ndio tarehe hiyo hiyo ya mkate usio na chachu. Pasaka ni mkate wa damu na mkate usio na chachu. Tutakula mkate muda wa siku 7 usio na chachu. Ni sikukuu kubwa sana. Na sikukuu ya tatu ni sikukuu ya kuvuka bahari ya Shamu. Walipofika ng'ambo waliitwa, ninyi ni wazaliwa wangu wa kwanza. Mtaisherekea hii sikukuu kwamba baba zenu walipita hapa kama katika nchi kavu. Sikukuu ya nne ni Musa ameshuka kutoka mlima wa Sinai. Ana zile mbao mbili za amri 10 za Biblia. Aliposhuka aliua watu 3,000. Sawa sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Aliposhuka akakuta wametengeneza ndama. Siku hiyo hiyo watu 3,000 waliuawa. Sikukuu ya tano ni Israeli wamekanyaga nchi ya ahadi kwa mara ya kwanza. Hiyo ni sikukuu ya tano. Sikukuu ya nne inaitwa sikukuu ya siku 50 au majuma 7 au sabato 7. Kiyahudi wanaita Shavuot. Sikukuu ya kuingia Kanaani inaitwa sikukuu ya matarumbeta. Ni sikukuu ambayo Wayahudi wanaita pia ni mwaka mpya, ni mwezi wa 9. Amen. Mwezi wa 9. Ni sikukuu Wayahudi wanapiga zile pembe zile ndefu na zile fupi za kondoo. Wanapiga. Na mimi pia na kila mwaka napiga. Kila mahali ninapokuwa lazima nipige. Kwa hiyo ni sikukuu kubwa. Na mimi naipiga kwa sababu bado haijatimia. Amen. Na nafahamu hiyo Wakristo hawaijui. Kuna mtu anajua hiyo sikukuu? Sikukuu ya sita ndio inaitwa sikukuu ya upatanisho. Ni sikukuu baada ya Israeli kuingia katika nchi ya ahadi. Waliambiwa sasa mmeshapewa urithi, tokeni kapigane na zile nchi waliowanyima chakula, waliowanyima maji, waliowaua wazee na watoto. Na mimi nikawaambia msifanye vita na wao wala kulipa kisasi. Muache vita kwanza, nendeni mkatawale hiyo nchi, kisha mtakwenda kufanya vita baadaye. Kwa hiyo walipopata urithi wakaambiwa rudini sasa. Wanaume wote wakaondoka kwenda vitani, wakawaua watu wa zile nchi walizopita kwao. Hawakuacha hata mmoja. Mungu akasema, sasa mmepunguza hasira yangu. Ndio maana Wayahudi wanavaa kofia aliyevaa. Baba, hebu inyanyue hiyo kofia yako juu. Ndio maana unaona wanavaa hii kipaa, ni kuonyesha kuna vita vingine vinakuja. Tunaelewana eh? Bwana asifiwe. Nilivaa siku moja hapa nikaona mnaniangalia sana, nikaogopa nikasema hao Wakristo wa AIC hawajaniona nikivaa, wanauliza sasa ni nini ile kichwani. Sasa ile tunapovaa au mzee anapovaa ni kuna sikukuu inakuja. Sawa sawa watu wa Mungu eh? Bwana Yesu asifiwe. Hii sikukuu inaitwa upatanisho utakaokaa Israeli na Yesu atakapokuja duniani. Ndio inasubiriwa, inaitwa upatanisho. Na hii sikukuu pia ndio inaitwa kisasi. Kwa hiyo wataenda pigana vita. Kwa hiyo ndio hivi vita vinavyosemwa hapa. Haleluya. Na wakimaliza hivi vita utaona hapo mstari wa 10 Yesu anashuka kwenye nchi, anakanyaga. Haleluya. Anazungumza hapo, watapewa roho ya neema na wote watamwona Yesu siku hiyo. Mstari wa 10 kwenye mstari naosoma. Kwa hiyo baada ya hivi vita Yesu ndo anashuka kwa ajili ya wao. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka hii kidogo. Kwa hiyo ukiona yanaendelea leo, tuko kwenye eneo la mchakato kuyaona yaliyoandikwa yakitimia, na yanatimia kukupa wewe akili kwamba Yesu yuko mlangoni, kwamba uamke kwenye usingizi usijisahau, parapanda ikalia ukaachwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hali halisi ni hivi vita bado, yani hivi vita kama hivi vinavyoendelea, ninavihisi hisi vinafanana, vinakuja. Nitakupa vitu vingine viwili vitatu, muda wangu unaniruhusu. Saa 6:30 karibia baba. Mheshimiwa, hao watu wasije wakaninyima kurudi tena hapa. Saa 7. Wangapi wanakubali nimalize saa 7? Nyie wavumilivu eh? Ni heri kuvumilia vipindi vya kusikia neno kuliko kuvumilia shida. Shida tunazikataa kwa jina la Yesu.
Siku hiyo nitawafanya wakuu wa Yuda kuwa kama kigae. Haya ni mambo ya misimamo na ni mambo ya vita. Mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Naye Bwana ataziokoa hema za Yuda kwanza, ili utukufu wa nyumba ya Daudi na utukufu wa wenyeji wa Yerusalemu usipate kutukuzwa kuliko Yuda. Katika siku hiyo Bwana atawalinda wenyeji wa Yerusalemu, na yeye aliye mdhaifu miongoni mwao kama Absalomu atakuwa kama Daudi siku hiyo. Yaani ukiniona mimi unavyoniona ni mdhaifu. Amen. Mimi ni mdhaifu sana, lakini katika siku hiyo nitakuwa kama Daudi. Mzee, mwangalie mwenzako mwambie unamjua Daudi? Sasa mtu aliye dhaifu kwenye Biblia anaitwa kama Daudi. Na nyinyi mnaojua kusoma Biblia mnamjua Daudi alipiga kofi simba akaua. Sijajua kama ulishawahi kukimbizwa na mbwa ukakimbia. Yeye alipiga simba kofi, alipiga dubu kofi akaua. Watatu alipiga Goliath. Jamaa na mkono kama inguzo. Akikushika wewe ni kama ameshika jiwe dogo sana. Lakini alimuondoa Goliath akakikata na kichwa chake. Tunaelewana? Mtu kama huyo unaambiwa ati ni dhaifu, si ndio eh? Sasa dhaifu alio katika Israeli siku hiyo, piga mahesabu katika historia ya Daudi ujue huyu ndo dhaifu. Sikiliza mtu mwingine. Na yeye anasema hivi, nayo nyumba ya Daudi, nyumba ya Daudi wa Israeli itakuwa kama Mungu. Au watu hapo, kuna watu wanaambiwa watakuwa kama Mungu, herufi kubwa. Watakuwa hapo kama Mungu na kama malaika wa Bwana mbele zao. Kuna hali ambayo Waisraeli wanashangaza dunia hata leo. Haleluya. Uwezo wa kufuatilia adui wao na kumpata hata akiwa mafichoni. Hiyo sio akili ya kawaida. Tunasikilizana wapendwa eh? Haleluya. Jamani, mimi nimeangaliaga yule rais wa zamani wa Irani aliyekufa na helikopta yule. Eh? Wangapi wanakumbuka? Ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi. Jamaa ametoka kufungua mradi wa maji, anasindikizwa sasa, gari zingine zikaambiwa mzee usiondoke na gari za chini. Kumbe gari za chini zilikuwa zinaleta misi. Zilitengenezewa misi. Unapiga chanya nyo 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 nyo, hamna. Chanya nya. Mzee achana na mambo ya gari, tupande helikopta ziko hapa. Kumbe kila kitu jamaa wanakuseti ili wakuchukue peke yako wasiguse wengine. Akiwa anasindikizwa na helikopta mbili, kijana mmoja tu ameshika kompyuta, sijui ni laptop au pad kama hii, akaleta mabadiliko ya hali ya hewa, moshi mwingi na upepo na mvua ikaa kama zinaonekana zinakuja, kumbe hamna kitu. Helikopta ikaanza kufanya hivi yenyewe, inasindikizwa kupelekwa nje ya nchi, ikatupwa kwenye milima, ikaungua. Zile zingine hazina misukosuko, ni hii tu ya huyu kiongozi. Kwa nini hawa jamaa wakoje? Mwambie mwenzako dhaifu ni kama Daudi. Siwasifii, lakini naiangalia Biblia kwa kutafakari, najiuliza kwani ikoje? Hii Biblia ikoje? Nyie si watu wa Biblia? Mwangalie mwenzako mwambie mimi ni mtu wa Biblia. Haleluya. Mungu we. Ndio maana nalisifu lile tamko pale Pilato anapoambia, sisi tunataka damu yake iko juu yetu na watoto wetu. Hilo tamko sio dogo. Nyie mnaliona tu hivi hivi. Wameitaka hiyo damu hiyo ambayo ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11, wanasema katika ule mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu. Ile damu sio mchezo, ile inawashinda maadui zako. Halo. Piga kelele, sema maadui zangu wameshindwa. Sema nimewashinda kwa damu ya mwana kondoo. Yaani ukiona hiyo damu, ona ushindi. Sasa hawa jamaa wanatoa tamko lao. Niliwafundisha hapa juzi, sijui jana. Sisi Wayahudi tukisema damu ya Yesu ije juu yetu, tunamaanisha hivi: katika ushirika wa meza ya Bwana, Wayahudi wanakula wote hata leo. Mnanisikia nyinyi Wakristo eh?
Maana mnafikiriaga ushirika ni wa Wakristo peke yao. Ilianzishwa na Melkizedeki na Abrahamu. Kwa hiyo ikafundishwa kwa Wayahudi, ndio maana kila wakati, kila mwaka wanakula meza ya Bwana, alafu kesho asubuhi ndio wanaenda kufanya dhabihu na sadaka na kuchinja. Sasa hivi kwa sababu hawana kuhani na hawana dhabihu na hawana hekalu, kwa hiyo wanashiriki meza ya Bwana tu. Na siku hizi hawashiriki tu Pasaka, wanashiriki kila kipindi, hata wakisafiri, hata wakija Arusha kwenda Ngorongoro, wanaingia hotelini wanashiriki. Nikawaambia Wayahudi wanaposema ije juu yetu, wakishika kile kikombe cha divai kile, amen, wanasema damu hii ni damu yako ya agano kwa ajili yetu, ili ipate kutuokoa sisi na nyumba yetu. Wanazungushia kichwani hivi. Sisi Wakristo hatujajuaga Wayahudi waliposema ije juu yao na watoto wao, sisi hatusemagi hivyo, tunaogopa. Lakini kwenye maombi tunasema, ila hata mimi nikishiriki ije juu yangu na watoto wangu. Na hawa watoto huwezi kuwagusa leo. Amen. Nimezaa wanaume watatu na msichana mmoja. Vichwa vyao ni moto. Wawili wanaishi ng'ambo. Kijana mdogo niko naye nyumbani ana miaka 20 anachimba dhahabu. Natoa siri tena. Anachimba dhahabu Geita, Chunya na Tanga. Na ameanza kuchimba akiwa na miaka 18. Pesa na kujenga nyumba na kuwa na mali zake. Wakati wengine hapa bado ana ndevu anamwomba Mungu gari atapata wapi? Mtoto sisi tunasema damu ya Yesu ite juu, wewe unashikilia tu chini chini. Mwambie mwenzako ilete juu ya watoto wako. Hapa tayari nimeshawakorofisha watu, wataenda kutafuta ya kukaa juu yao. Hiyo ni ya Wayahudi, tuachie Wayahudi. Sema amen, amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Nimalizie andiko hili maana na muda nao nakimbia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Sikiliza hii lugha, mstari wa 9, maana nimemaliza ule mstari wa 8. Mstari wa 9, hata itakuwa siku hiyo, Mungu anaongea sasa, ya kwamba nitatafuta kuangamiza mataifa yote watakao kuja kupigana Yerusalemu. Angalia Mungu anavyoongea, yeye mwenyewe sasa sio mwanadamu anaongea. Nitatafuta kuiangamiza mataifa yote yatakayokuja kupigana na Yerusalemu. So imagine ni nini Mungu anaongea hapa. Na wewe unaangalia vile vita, unamwona Myahudi mchokozi kamfuata Irani kule. Okay, sawa sawa, mimi sijui. Irani alikuwa anatengeneza nuclear, anasema kila siku akitoka Ijumaa msikitini anasema tunaenda kumuua Myahudi, tunamuua na Marekani. Sasa Myahudi akasema, unajitengenezea nuclear ili utuangamize, ngoja tukufate huko huko kwanza kabla hujamaliza. Mstari wa 10 anasema nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Sema amen, amen. Nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanae wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Hapa ni Yesu ameshuka, sema amen, amen. Kamaliza shughuli za vita. Na hao jamaa wamepewa roho ya neema. Sasa wamemtaka Yesu, watamuona na alama za misumari. Wataona na ubavu wake. Watatambua kabisa ni yeye. Ile roho itawapa ufunuo, huyu ndio mwenyewe. Na akikanyaga ule mlima wa Mizeituni, ukisoma katika Zakaria 14, atakanyaga ule mlima na utapasuka ule mlima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya ni watu wanaofikiria Israeli imekataliwa, imechukiwa, sio taifa la Mungu. Sasa huyu Mungu anaongea hapa ni Mungu anayezungumzia atawateketeza mataifa wanaokuja kupigana na Yerusalemu. Na leo ukiangalia ukweli, ukiwaangalia leo, hebu piga hesabu, ni nchi ndogo kama mkoa wa Morogoro. Wako hesabu yao wakizidi milioni 10, 13, 14. Alafu chukua hesabu ya Waarabu wote, wana asilimia 600 kwa wingi kuwashinda Wayahudi. 600. Wayahudi ni wachache sana. Wana uwezo wa kutembea hivi kwa miguu wakakanyaga ile ardhi, pasiwepo na kitu kitakachoota katika ile ardhi. Lakini angalia nguvu yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana uwezo wa kuzima simu za watu, alafu wakuachie wewe peke yako, waseme Tumngoje akipiga simu tumpate mahali alipo. Maana simu zote za mkononi mnazoziendesha ndugu zangu, mpaka hii flash mnainunua, hii flash zinatoka China leo. Walioitengeneza hii ni Wayahudi. Kwa hiyo ile flash ukichukua ukaiweka tu nyimbo zako ukaweka na nini, bado wewe ni mteja wa Myahudi. Myahudi ana pasenti kwenye hiyo flash. Memory zilizoko kwenye simu zenu, kila kitu, mpaka njia ya mawasiliano ya picha, ya maneno, ya maandishi au ya sauti, ni wao wanamiliki. Dada yangu mkubwa anaitwa Ana, sasa hivi amestaafu mume wake, ndiye anayesimamia satellite ya mawasiliano ya usalama duniani. Wao ndio wamiliki wa satellite ya usalama wa dunia. Wamestaafu sasa hivi, wameenda Marekani, sehemu za Washington, Seattle, wamenunua kisiwa, wanalindwa na jeshi. Mimi kwenda kumwona dada yangu nilienda miaka 15 iliyopita. Niliomba kibali cha kumsalimia dada yangu nyumbani kwake, niende. Miezi mitatu nilingojewa nipewe kibali. Na hiyo miezi mitatu wanakuwekea chip kwenye mwili. Hii mambo ya chip mnayosikia leo ilishaanza zamani. Niliwekewa kwenye huu mkono chip. Wananiona nikila nikiongea Kimasai wanatafasiri lugha zote, ili nisichukue information yoyote nikaiba kutoka kwenye nyumba ya dada yangu nikawapa maadui. Baba yangu kumuona dada mtoto wake sio rahisi. Hello. Nimeenda wanapokaa ni kama hapa Mbezi mpaka Bunju, ilo eneo lao linalindwa na jeshi peke yake kwa ajili ya vitu vya usalama, wanatakiwa kuvilinda visitoke nje ya kwao. Wana maduka yao humo ndani na kila kitu kwao, na kila aliyomo mule ndani ana chip ndani ya mwili kuhakikisha hatoki nje ya mpaka ya mahali alitakiwa. Hawa watu wana akili. Mimi na wewe tumshukuru Mungu twende mbinguni, lakini wanadamu kuna watu waliopewa hii dunia, sisi tunyamaze. Tuimbe tu pambio zetu hapa, tumshukuru Mungu, twende nyumbani tukale samaki wa kuchoma, parapanda ikilia twende. Haya mambo baada ya kanisa kunyakuliwa, ndugu zangu, ndio elimu ya Yesu iliyowekwa ndani ya Wayahudi itakapoonekana wazi. Sasa hivi bado hamjaona vita, hamna vita bado. Jamani, haya mnayoyaona Irani au inapopigwa kule Hezbollah inapopigwa, bado hamjaona bado jamani, vita bado. Ziko zana hazijatumika wala hazijaguswa kabisa. Hizi zinazotumika sasa hivi ni za miaka 50 iliyopita, bado kabisa. Zinatakiwa zije kutumika kwenye sikukuu ya Yom Kippur. Na katika kipindi hicho watakapo wameshaangusha ule msikiti, haupo. Hawatakiwi kubomoa wasije wakaligusa lile jiwe. Kwa hiyo hautapigwa bomu, lakini itatolewa tu amri, sasa nendeni ondoeni ile kitu pale. Ndio dunia itanyanyuka yote, kwa sababu ile sasa hivi ni hazina ya dunia. Kwa hiyo itatolewa tu amri United Nation, hawa jamaa sasa wamezidi mpaka wamegusa ile sehemu ambayo hawakutakiwa kugusa, wataenda sasa moja kwa moja. Hapo ndio Biblia inasema ndipo Mungu atakapofungua macho yake kuangalia Yerusalemu. Na anaangalia kwa sababu ule mlango wa mbingu na nchi waliokuwa wanatembea nao wameshanyakuliwa. Na yule roho aliyoko huko kwa mataifa atakuwa amesharudi Yerusalemu. Kwa lile lango la kule litafunguka, ndio maana hekalu lazima litajengwa. Na ili itimie sikukuu ya saba, Yesu aingie hekaluni atawale for 1000 years. Kwa nini hekaluni? Kwa sababu sikukuu ya saba inaitwa sikukuu ya vibanda, Sukoti. Ni sikukuu ya kukumbuka wazazi wetu walitembea jangwani miaka 40, hawana mahali pa kukaa. Kwa hiyo Yesu ataacha mbingu akae kwenye hilo hekalu. Haleluya. Aliposemaga akatulia, hii ni nyumba ya baba yangu, alikuwa anamaanisha kipindi kitakuja, sio pango la wenye, atakaa, atatawala. Siku akikaa pale for 1000 years, hii dunia itakuwa imetulia, hamna tena umwagaji wa damu, hakuna kitu kitakachoharibu wanadamu kwa magonjwa wala umaskini for 1000 years. Mpinga Kristo anapewa nafasi katika kipindi kidogo tu cha utawala wakati kanisa limenyakuliwa. Lakini kukaa Yerusalemu atawale, niwaambie ukweli, haingii mzungu, haingii Mwamerika, haingii mtu yoyote kama sio Myahudi pale Yerusalemu kipindi cha hekalu likitengenezwa. Labda mwajui Wayahudi, labda mwajui, wana ugumu wa kukubali mtu ambaye sio Myahudi kuingia kwenye eneo takatifu la kwao. Sasa wamejipanga, wameshaandaa kila kitu kwa ajili ya ujenzi. Hakuna kilichobaki. Ni Netanyahu anatakiwa atoe tu tamko, shughulikieni sasa tujenge. Na nina wasiwasi, walishatafuta mpaka ndama wa sadaka wa kuteketezwa kwa ajili ya kupata majivu ya kuweza kumwaga pale kwenye eneo la msikiti. Wale ndama wakaingia kuwa na rangi nyingine baada walikupatikana walikuwa ni ndama wekundu, hawatakiwi kuwa na doa, lakini wakisubiri nywele zingine zikaota, kwa hiyo hawakustahili kuchinjwa kwa ajili ya kuweka wakfu ile sehemu. Ikazuia, ilikuwa ifanyike tangia mwaka juzi. Mwaka huu nimehisi wamepata ndama mwingine, na wanamwangalia usiku na mchana kwa kompyuta, maana haruhusiwi kuwa na unywele mweupe au mweusi, awe ready only. Wakishampata huyo kama yupo, ninahisi kwa sababu mpango wa mwaka huu kujenga hekalu uko karibu, wa mwaka huu sijui watafanyaje, sijui, lakini naona kama imewafika Wayahudi hapa, tunachelewa kwa nini? Tunaelewana watu wa Mungu eh? Na mimi najua kwamba hekalu kabla lijasimamishwa la Wayahudi, kanisa lazima liondoke. Sasa na hofu sana, Wakristo hawajui, wako kama wamepoteza uelewa kwenye haya mambo au hawapendi kuelewa. Lakini hapa acha tutambushane, tusaidiane. Sema amen, amen. Inawezekana nimekuja hapa nitakusaidia kukuamsha usingizini. Labda utaanza maombi na ulikuwa umeacha maombi. Kwa sababu hiki kipindi, ngoja niwaambie, kuna hali ya ugumu utakaopita na sehemu kubwa wa Wakristo wengi wataiacha imani. Ameandika Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Wengi wataingia katika ugumu wa maisha. Wanaweza wakajikuta wanagafilika, wanaingia kwenye imani zingine. Lakini ili usipotee, Yesu alisema hivi, alisema neno moja kwa kuwasaidia. Maneno matatu alisema hivi. Kwanza, ombeni. Sema amen, amen. Na kukesha. Manake jifunze na kutaka kuelewa mambo yatakayotokea siku za mwisho. Lakini huwezi ukaelewa usipoambatanisha na maombi. Ukijitahidi kuomba, ndipo ufahamu wako utakapofunguka na uelewa wako wa mambo yanayoendelea utakapofunguliwa. Tunaelewana mpaka hapo? Namba 2, akasema Yesu, jihadharini. Katika siku hizi za hatari alisema hivi, jihadharini basi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile isije kawapata ghafla kama mtego unasavyo. Maana ndivyo itakavyowafikia watu wote wakao juu ya uso wa dunia na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Anapotoa ili onyo, anasemea ulevi sio wa pombe, ulafi sio wa chakula. Anazungumzia maisha ya mtu katika utafutaji wa pesa. Usitamani kuwa na pesa nyingi zikamwacha Mungu moyo wako. Tunaelewana watu wa Mungu? Usije ukawa na tamaa kubwa ya mali hata ukafika kutoa mpaka sacrifice ya watoto na kuwaendea waganga na wachawi ili mpate mali. Tunaelewana watu wa Mungu? Isifike kwamba moyo wako ukapenda mali sana kuliko kumpenda Mungu, au usiwe tajiri sana alafu ukashindwa hata kwenda kwenye kumtafuta Mungu na kumwomba. Maana mimi ninachoona wengi matajiri wakishapata utajiri kweli kanisani hawapendi. Ya pili, madaraka. Ulevi ni madaraka. Kuwa na cheo sio tatizo.
Kuwa mtu mkubwa sio mbaya. Hata Mungu mwenyewe anapenda uwe na cheo. Sema amen, amen. Anapenda upate kiwango cha juu cha cheo mahali fulani au madaraka. Lakini cheo kisimtangulie Mungu. Uwe na hofu kubwa ya Mungu kwenye hicho kiti cha utawala. Usije ukatumia kiti cha utawala ukawatesa wengine na ukamwasi Mungu. Tunaelewana nyie wapendwa? Tumia madaraka yako kwa hofu na kumcha Mungu kwamba yeye ndiye alikuweka hapo na akitaka kukutoa atakutoa. Tunaelewa sawa? Sema amen, amen. Kuwa na pesa sio mbaya. Ni kweli vigumu kwa tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu kwa sababu moja tu. Katanguliza pesa ndo anataka kuingia na haachi kuweza kuondoa moyo wake kwenye pesa. Inatakiwa avue kwanza moyo wa pesa ili aingie. Si anaambiwa hapana usiwe na pesa. Kwa sababu wanafunzi walimuuliza mwalimu, sisi tumeacha vyote tutafanyaje sasa? Ambia wewe ukishaniacha vyote ukanifuata utapewa duniani hapa mara 100. Kwa hiyo utajiri kwa Mungu upo. Sema amen, amen. Na Mungu ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Na anasema ninakupa hiyo nguvu kukujaribu usije ukaniacha. Kulifanya imara agano langu mimi na wewe. Kwa hiyo fanikiwa sana. Pata pesa nyingi. Uinuliwe kwenye cheo uwe mtu mkubwa sana. Lakini kama ulikuwa ni mtu wa kutumika na Mungu, usipunguze moto wako wa kumtumikia Mungu. Ikiwa ni maombi, usipunguze nguvu za kuomba. Ikiwa ulikuwa unatoa sadaka na kusapoti watu, endelea kufanya hivyo hivyo. Usiwadharau watu na kuwatesa watu. Maana Mungu atakuuliza. Haleluya. Usijifikirie kwa sababu unayo umuhitaji Mungu, sahau. Ndugu zangu, wewe hujawahi kupata pesa aliyopata Sulemani wewe. Hujawahi. Kuna watu wamepata kama wakina Daudi, lakini walimcha Mungu. Mpaka walicheza na nguo ziliwaanguka wakiwa kwenye viti vya ufalme na utawala. Mche Mungu zaidi. Fanikiwa sana, mche na Mungu sana. Alafu ya tatu, masumbufu ya maisha. Hakuna tatizo baya kama kuwa maskini. Kuwa maskini ni mkosi mwingine mkubwa duniani. Basi uwe maskini, lakini angalia umaskini wako usikuponze. Yaani unaamka 11 asubuhi kwenda kutafuta, unarudi saa 4 usiku, hata ulichokitafuta upati, na maombi hujaenda, kwenye mkutano hujaenda, wengine kwenye semina wanaenda, wewe uendi, unasema maisha magumu, mimi siwezi kwenda kwenye semina. Ndugu yangu, utapanga nguo zako pale, wataziangalia hivi na hakuna atakayenunua. Lakini kuna mtu ataacha kila kitu, atafunga duka, atakuja kwenye semina, atarudi kwenye duka, akifungua tu ile jioni hivi, watanunua watu vitu. Kwa sababu alimpa Mungu nafasi yake. Mpe Mungu nafasi yake, usipuuzie. Nilienda Nakuru, not Nakuru, Kisumu. Nilienda kuhubiri Kisumu kwa kanisa moja kubwa pale Kisumu. Bishop akaniambia twende tukafanye shopping, ilikuwa siku ya Ijumaa. Akanipeleka kwa ajili ya kunisaidia nipate vitu vya kununua ninavyotaka. Tukaingia kwenye Nakumatt, duka kubwa sana. Lina ukubwa wa area kama ya kanisa labda mara mbili. Kubwa kabisa. Mle ndani kuna watu 3,000 wamechukua vile vikapu. Wakitaka vitu wanaviweka kwenye kapu wanaenda kulipia. Tunazunguka kule tumejaa, tunapishana wanaume na wanawake, wazee na watoto. Saa 6 na tukasikia kasauti kwenye speaker. Tafadhali watu wote walioko kundani mtuwie radhi, tunaomba muache vikapu vyenu chini. Tunaenda kusali. Hatufanyi biashara tena saa hizi. Pata hesabu hiyo. Anayekwambia hivyo sio Mkristo. Kama Mkristo yuko kwenye Vodacom ka kibanda chake, anang'ang'ania hapo na hamna hata mteja, na ibada inaendelea kanisani, hana habari. Yuko mtu ameacha watu 3,000 hapo ndani, anaona nenda wala usirudi, lakini mimi kwa Mungu wangu kwanza ni wai. Lakini Mkristo yuko hapa, kapanga nguo zake dukani, hafungi saa ya ibada. Anafungua duka asubuhi, wala hafungui na maombi. Ndugu yangu, umaskini usikutese tafadhali. Madeni yasikutese. Siku ile ikakukuta ghafla. Ukiona unazidiwa na mambo magumu, Ongeza muda wako na Mungu. Kama ni lisali moja, ongeza 1.5. Usiku nyanyuka tena usiku omba. Kuna wengine hapo wananyamkaga usiku, wananyang'anywa usingizi, wanafikiri kwamba wananyang'anywa na shetani, kumbe wanyang'anywa. Mungu anataka waamke waombe. Lakini hawajui kwamba ni ishara kwamba Mungu anaambia nyanyuka omba. Na anajaribu kuomba, anakosa upenyo wa kuomba, ananyamaza, anataka kulala halali. Usiache. Fungua Biblia kama umeshindwa kuomba. Na kama ukisoma Biblia haiendi, fungua kitabu cha nyimbo za sifa. Anza kumsifu Mungu. Una nyimbo unaweza ukaanza ukakuta papo hapo mbingu imefunguka. Ukaanza kuongea na Mungu, maneno yakaanza kwenda. Alafu asubuhi kabla hujaamka umeshapigiwa simu, kuna kazi ya pesa imeshaanza kuingia. Lakini ngoja utafute usingizi upate. Shindwa kwa jina la Yesu, nataka nilale. Unaamshwa uamke, umuombe Mungu. Maana kesho adui yako hataki ufanikiwe. Piga kelele, sema amen, amen. Kamda kangu kameenda na saa 7 imefika. Ndugu zangu, imebaki dakika 7. Rohoni nimeambiwa kwamba sasa maliza. Ila sijui kwa nini namaliza. Ningelitamani ningeliendelea na nyinyi mpaka mwaka kesho, lakini sasa mambo ni mengi. Raha yangu, mioyo yenu nayoangalia hapa imefunguka namna hii, inatamani zaidi na zaidi. Wacha Mungu akupe zaidi. Hata wakija watumishi wengine mahali hapa, muwapokee na muwashike na musikie maneno ya Mungu kutoka kwao. Piga makofi mazuri kwa Yesu, haleluya. Niseme tu Mungu akubariki, akulinde, akutunze na kukuhifadhi. Usipungukiwe mahali popote, bali uaminifu na upendeleo wake uwe pamoja na wewe. Ukafanye kazi na kufanikiwa sana, lakini moyo wako ukazidi kumtaka Mungu zaidi. Sema amen, amen. Yuko bwana mmoja tajiri sana. Tajiri sana. Tajiri sana. Sitaki kusema yuko wapi. Kila mara yeye ndio anayenipokea katika nyumba yake. Ni mtu ambaye mpaka amepewa leseni na benki kuu ya kutembea na dola zaidi ya milioni 5-6. Sio Mtanzania. Yaani ana uwezo wa kutembea na dola za kutosha kwenye gari. Anampenda Mungu mno. Siku moja akakutana na wapiganaji wa msituni. Wakamsimamisha. Na akakataa kusimama. Wakalichukua lile kombora la bazuka kuipiga gari. Ikapiga kioo cha nyuma. Ikatokea kwenye bodi ya juu. Haijamgusa yeye. Gari ikanyanyuka juu hivi, huku ina mahela. Kombora likaenda likawarudia waliolirusha. Jamaa gari ikaendelea. Nataka nikwambie hivi, nimpende Mungu tu. Mpende Mungu tu. Piga kelele, sema amen, amen. Hiyo gari nimeiona iko pale kama historia. Kama historia. Ni mtu pekee aliyewahi kumuita Bonnke kwa gharama yake kufanya mkutano kwa dola milioni 2, akatoa gharama za mkutano. Huyu jamaa ni hatari. Anampenda Mungu kuliko kawaida. Bonnke alipoingia ndani ya nyumba yake akamwambia, before sijaenda kwenye kukaa na watu wengine, nipeleke kwenye chumba chako cha maombi. Kule ndani ya nyumba yake kubwa, amejenga nyumba kwa dola milioni 4 ya kuishi kwake. Acha wewe unajenga nyumba, hey, yeye ya milioni 4, dola $4 million. Anaishi humo ndani. Mle ndani ameweka chumba cha maombi. Bonnke alijuaje? Akamwambia twende kwanza kwenye prayer room. Wameenda kwenye prayer room. Lisali moja Bonnke anamwekea mkono, anasema sijawahi kuona mtu kama wewe duniani. Anaweza akatumia mali zake na pesa zake kuhubiri Injili bila kuwa na kishawishi cha kuogopa. 2 times amelipa $2 million, $2 million kwa mkutano. Wako watu hapa na pesa dunia hii, ni Wakristo, lakini kuliona lijengo limemalizika hawawezi kutoa. Na kusii, ukitaka kuona breakthrough ya Mungu, usijinyime kumtolea Mungu. Fanya tu. Fanya. Niliwaambia watu kwenye ibada za wiki, mimi nilikuwa na kagari kangu aka kama Mark 2 miaka ya nyuma. Mark 2 zilikuwa ni kazuri, Mark 2 zinapotokotoka. Nikakuta mahali kanisa linahitajika kujengwa. Sikurudi nyumbani na gari. Kalitoa sadaka. Nikaanza kupanda haisi. Mke ananiuliza gari iko wapi? Nikamwambia nimetoa sadaka. Ananiambia kwa nini umetoa? Ananiambia, nikamwambia hata niliponunua sikukwambia mpaka nilipokuletea. Kagari kamoja kamenitesa na familia. Nimewaambia watu hapa. Kamenitesa nyie wa Kristo. Mama akitaka gari atanipigia simu, njoo nichukue. Sasa hiyo nakunywa kahawa yangu na wachungaji mahali.
Inabidi niache wachungaji, samahani mama ameniita. Ukimkwaza mama maombi hayajibiwi, kwa hiyo inabidi nianze haraka kumwahi. Ninamtii yule mama kwa sababu sasa si lazima nijifanye mjinga. Biblia inasema kaeni na wake zenu kwa akili. Sasa lazima hii ujanja ujanja kwamba unaweza ukamshinda. We. Nikatoa gari, watoto na mama wakaninunia. Mama hata kunipenda busu tena hanipi. Anapanda boda boda, anapanda haisi. Na mimi nikamwambia napanda. Lakini nataka nikwambie Mungu hakuniacha. Nikapata hela ya kununua gari. Nikaliandika jina la mke wangu. Sikuliandika jina langu. Kasema nikiandika jina langu utakosana na Mungu, atanikuwa ameniambia nimeshakupa. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, gari hili si la kwangu, la yule mama. Maana na hii zaidi. Nilipompa nilipendwa, sijawahi kupendwa namna hiyo. Hawa mama nyewe waangalieni tu hawa. Wanajipenda wao kwanza. Na hiyo sio mbaya. Ndio maana walikuwa wa kwanza kujaribu lile tunda ni lizuri au sio zuri. Mnajua historia ya Adamu, alikaa miaka 30 bila mwanamke na hakuenda hata kwenye ile tunda kutembea. Siku alipopewa mke, miaka 3 tu tunda limeshaliwa. Ndio maana miaka 33 Yesu alikuja duniani ayalipe kwa ajili ya Adamu na mkewe. Miaka 30 akufanya kitu, miaka 3 ya kumlipia mkewe. Halo? Hiyo nafikiri hamjajuaga hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata gari ya pili Land Cruiser. Nikafurahia, lakini zilileta ugomvi. Nina watoto wa kiume na wa kike. Binti yangu ni dereva wa magari ya mashindano. Mtoto mdogo anakimbiza magari ya mashindano. Sasa naye anataka gari. Kwa hiyo akichukua ya mama harudi. Siku moja naangalia television tena ITV. Naona taarifa habari, msichana pekee katika mashindano haya ya magari nchini Kenya huko aibuka la ushindi wa magari ya race. Ninamwangalia ni kabinti kangu. Ambia mama njoo muone mtoto. Mama kaniambia sikujuagi. Sala. Kwa hiyo haya mavikombe nayaonaga huku nyumbani, kumbe ni kale kasichana kangu kale. Kametoa wapi? Mimi naogopa hata kukimbiza gari. Yeye anawezaje? Nikasema nimezaa simba huku, simba jike liko huku ndani. Na namshukuru yuko vizuri mpaka leo. Haleluya. Ameolewa yuko kwake. Haleluya. Katoto kengine leo hii kutokea kwa mwaka huu, kagari kamoja nilichokatoa, nilipata gari 8 kwa mwaka mmoja. Sasa nataka nikwambie, kumtolea Mungu msifikiri kwamba ni kwa sababu ninayo. Unatoa kwa sababu kumpenda Mungu ni lazima utoe. Kwa nilipotoa, sasa hivi hata sijui magari nitayapeleka wapi. Watoto hawapo Tanzania, magari yamekaa hapo. Wakija nawaambia magari yenu yapo. Natamani niyapige seli lakini ni ya watoto. Yananisumbua sumbua kwenye compound yangu. Pamoja na hayo nakutia moyo, sema amen amen. Mungu akufanikisha katika mambo yote. Ukafanye kazi na kufanikiwa katika jina la Yesu. Mikono yako inayo damu ya agano la msalabani. Ile alama ya msumari kwenye mkono wa Yesu ni agano la mikono yako. Ukafanye kazi na kufanikiwa. Kama Yesu atachelewa, na naomba achelewe ukajenge gorofa ya kutosha hapa Dar es Salaam. Wacha kujenga hivi nyumba chini kwa chini, jenga vya kwenda kwa juu. Hata Yesu alipomaliza safari yake hakukaa nyumba ya chini, alipanda gorofani akala mkate pale juu. Mwambie mwenzako kajenge gorofa ule mkate uko juu. Yaani mpaka Yesu anawaonyesha kukaa gorofani ni muhimu, na wewe unakaa chini bado. Mwambie mwenzako mafuriko atakukuta huko chini. Mpigie Yesu makofi mazuri, haleluya. Wana wa Mungu ninawapenda, natamani nibaki na ninyi. Tuligawa bahasha kwa ajili ya mkutano, tumemaliza. Lakini inawezekana kwenye sadaka ya mkutano ukuwepo. Unaweza ukatoa sadaka hata baada ya mimi kuondoka. Myahudi amekula. Alafu nikwambie basi, mimi nafanana na Yesu hata mkiniangalia pote ile mbali. Yesu ni mrefu kama mimi. Huwezi kuwa mfalme wa Wayahudi afu mfupi hivi kama, lazima uwe hivi hivi hivi. Haiwezi chukua neema ya afya ya mwili wako, hakuna weka ugonjwa. Barabara zote za nchi zimesafishwa kwa ajili yako. Hakuna mikosi barabarani itakayokupata. Piga kelele, sema amen. Na chochote utakachokishika kitaongezeka, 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 pasiwe na nafasi ya kutosha. Na kila hatua za miguu yako utakapoenda mahali, Neema ya Mungu itaenda na wewe, itaenda na kutawala, itaenda na kumiliki. Hautashika kitu kikaribika, utashika kitu kitaenda kustawi. Sema na mimi amen. Piga kelele, sema amen. Na kila mzao wa tumbo lako, awe amezeeka mtu mzima, awe mtoto mchanga, awe bado hajazaliwa, awe bado hujaolewa, hujaoa, kila mzao wako ninamtangazia baraka za Abrahamu, Isaka na Yakobo. Wakashike, wakamiliki, wakatawale, wasionewe na kiumbe chochote duniani. Hebu shika maneno haya, sema na mimi amen. Shika haya maneno tena, sema amen. Ninachukua mamlaka ya maneno haya, ninayaandika juu ya kipaji cha uso wako, ninayaandika kwenye eneo lako la kila sehemu za mwili, kwenye mifupa, kwenye damu, kwenye nyama. Hapataingia magonjwa, hapataingia mauti ndani yako, wala umaskini hautatembea na wewe. Mifuko yako itajaa, wala haitapungukiwa. Akiba yako itaongezeka, wala haitaisha. Naweka maneno haya katika kila mlango wa nyumba yako. Ukiingia ndani ya nyumba yako umebarikiwa, ukitoka umebarikiwa. Nataka nisikie sauti ya mtu mmoja akisema kwa sauti amen. Inamisha kichwa chako, sema maneno haya, sema napokea kwa sauti, napokea vipawa, mamlaka, uweza na nguvu katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kutenda mambo yote, kufanikiwa na kufanikiwa na kufanikiwa. Ongeza sauti, na kufanikiwa katika mambo yote. Napokea vipawa katika kunena na kutenda mambo yote mema na kufanikiwa sana kwa jina la Yesu. Ninayang'oa magonjwa, hayataingia ndani ya mwili wangu wala kwenye hema yangu. Hapata kuwa na mauti wala vifo havitaingia. Nimetiwa mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zake zitanifuata siku zote, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana nikiwa nimejaa mafuta, nguvu, mamlaka katika jina la Yesu. Ongeza sauti, kwa jina la Yesu. Mara ya tatu, kwa jina la Yesu. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Mungu akubariki na nyumba yako. Na kutakia sikukuu ya Pasaka njema, sikukuu ya mkate usio na chachu na sikukuu ya mzaliwa wa kwanza. Hizi ni sikukuu tatu zinaenda mara pamoja. Siku ya kwanza Pasaka, siku ya pili mkate usio na chachu, na siku ya tatu umevuka bahari. Na ile siku ya kuvuka bahari ndipo Yesu alipofufuka. Hutawaona maadui zako tena. Neema ikufunike katika jina la Yesu Kristo. Natangaza baraka za Abrahamu, Isaka na Yakobo. Tunasema kwa Kiyahudi, Baruch atah Adonai. Mungu akupe baraka za Kiebrania zikae na mlango wako na watoto wako. Kama kuna adui anakufuatilia, nimempa siku 7 atengeneze na wewe. Kama hatatengeneza, hautamuona tena juu ya nchi ya huyo adui, katika jina la Yesu tangu sasa. Amen. Amen. Karibu kiongozi.